Eleza kwamba aliyekuwa waziri Raphael Tuju amekimbizwa kwenye hospitali ya Karen ambako ameugua kabla kupelekwa kwenye mahakama mapema leo. Maafisa wa polisi walikuwa wanatarajiwa, DCI walikuwa wanatarajiwa kumpeleka kwenye mahakama ya Kibera mapema leo, ila amekimbizwa kwenye hospitali. Sasa tunaungana na Laban Shaban ambaye anafuatilia taarifa hii, atufahamishe ni kipi ambacho kinafanyika. Laban, kazi kwako.
Asante sana Frederick Mwitiriri kwamba nimefuatilia taarifa hii tangia jana baada ya Raphael Tuju kufikishwa katika kituo cha polisi cha Karen ambapo alisota usiku mzima. Hii leo nimeamkia pia katika kituo cha polisi cha Karen ambapo tulikuwa tunasubiri ili tuandamane naye Raphael Tuju kutoka kituo cha polisi hadi mahakama ya Kibra ambapo mamlaka za usalama tayari zilikuwa zimekwisha tangaza kwamba watamsimamisha kizimbani na kumsomea mashtaka ikiaminika kwamba upande wa mamlaka za usalama kwamba Raphael Tuju alijiteka nyara na kwamba alitangaza habari hii kuwa ndio habari ya uongo kama wanavyoelewa wao, lakini familia ya Tuju anasema kwamba yeye hakujiteka nyara na kwamba alikuwa anafuatiliwa kwa karibu na watu ambao wanaaminika kuwa maafisa wa usalama kutoka kwa gari ambalo hawangeweza kulitambua kama lina nambari ipi ya usajili Jumamosi kabla yake kutoweka na kujificha, baadaye kuibuka Jumatatu kusema kwamba alikuwa amejificha kwa sababu alikuwa anaandamwa. Na baada ya Tuju kutangaza hilo, mapolisi wakafunga lango lake kuu pale Karen, na hapo hapo wakamlazimisha kufika katika kituo cha polisi cha Karen. Nasema hivi kwa sababu ni baada ya hapo ambapo habari ziliibuka kwamba hali imekuwa mbaya, hali yake ya afya Raphael Tuju, kiasi cha kwamba walisema hayuko tayari kufikishwa katika kizimba na kusomewa mashtaka, bali yuko tayari kufikishwa katika kituo cha matibabu ambapo anaweza kupokea matibabu ili asimame wima kusomewa mashtaka yoyote ambayo atafikishiwa na mamlaka za usalama humu nchini. Sasa hivi nipo katika hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi, kwa sababu tumekishaandamana naye. Hakupelekwa katika mahakama ya Kibra, lakini alifikishwa hapa, na sasa hivi tunapozungumza madaktari wanaendelea kumfanyia ganga ganga Raphael Tuju, ambapo sasa hivi amelazwa humu ndani. Tumekwisha zungumza na wakili mmoja Gregory Ndege ambaye anasema kwamba maafisa wa usalama hawakumtendea wema, hawakumbeba kwa njia ambayo inafaa, na wakati walipomfikisha katika kituo cha polisi kwamba hawakumwangalia vizuri na kwamba alinyanyaswa, alidhulumiwa, na ndio maana hawakuweza kufika kusimama kizimbani. Na waliposema kwamba kituo cha polisi cha Karen si hospitali, hapo ni maeneo ambapo pengine ni ya kurekebisha na kuzuia watu kabla ya kufika kotini, na ndio maana baada ya shinikizo kubwa kutoka kwa familia, basi mamlaka za usalama zikaamua kumfikisha hapa Karen ili apokee matibabu. Sasa hivi tunavyozungumza anapokea matibabu hapa. Frederick Mwitiriri pia anaweza kukufahamisha kwamba kikao kimefanyika katika mahakama ya Kibra na mawakili wake Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa Wiper, Paul Nyamodi pamoja na Ndegwa Njiru wamekuwa pale wakimtetea Bwana Raphael Tuju wakisema kwamba amenyanyaswa sana na serikali, serikali ambayo inaamini kwamba Tuju kwamba hana lolote la kuambia serikali kwamba wamemdhulumu na kwamba aliweza kuleta habari za uongo kuhusu masuala haya yote ya kutekwa nyara na kuandamwa ili aweze kuhurumiwa na wananchi kwa sababu ya masaibu ambayo yanamwandama sasa hivi. Kwa hivyo kwa sekunde chache zijazo pia naweza kukufahamisha kwamba muhimu kabisa kutambua kwamba kikao hicho cha mahakama sasa kimeahirishwa kwa siku 7, ambapo kikao pia kitaitishwa tena kuweza kufuatilia kesi hii ya Tuju. Kwa hivyo bado hajasomewa mashtaka na bado hajasimama kizimbani. Nitaendelea kufuatilia taarifa hii, nitakupa kwa kina na utendeti katika taarifa zetu za saa 1 na pia katika taarifa za saa 3, na pia endelea kufuata mitandao ya NTV. Kwako Frederick.
Kazi kuntu Laban Shaban, kazi ambayo inaendeleza kufuatilizia taarifa hii, na ni kweli taarifa tumeipokea ni kwamba sasa kesi hiyo imesitishwa kwa muda.